Haleluya Tanzania, haleluya Afrika. Na kusalimu kwa jina la Mungu mkuu kupitia jina la Kristo Yesu aliye hai. Naongea kutoka ubalozini, ubalozi mdogo mbinguni. Nimekuja kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya taifa langu Tanzania. Kuna vijana wawili katika hii nchi wametumwa na adui, wametumwa na shetani kwa ajili ya kuchochea uovu, hasa ushoga kwenye nchi ya Tanzania. Lakini nimekuja kwenu Godbless Lema na Antipas Lissu. Ninyi wawili mmeshindwa kusema kwamba ushoga haufai wazi wazi, bali mmeutetea. Lema, uliulizwa na mtangazaji au mtangazaji alikwambia kwamba naomba uongee mbele ya kamera, usikike tu mbele ya kamera, ukitaja moja kwa moja kwamba ushoga haufai, lakini ulikuwa na kigugumizi sana. Ulishindwa kutaja moja kwa moja, ukamzunguka tu pale kwamba dhambi haifai. Ni kweli ushoga ni dhambi, lakini kwa nini ulishindwa kutaja moja kwa moja hilo neno kwamba ushoga haufai ili maneno yako yasikilike? Kwa nini ulishindwa ukamzunguka pale? Ni ishara kwamba kuna watu waliokutuma wangekusikia ukisema hivyo, basi ungeharibu ulaji wako. Nawe Tundu Lissu ulizungumza wazi kabisa kwamba ushoga ni faragha. Sasa ninyi wawili, mmoja aolewe na mwenzie. Lema aolewe na Lissu au Lissu aolewe na Lema, na upate mimba na miezi kama hii mwakani, kila mmoja awe na mtoto wa mwenzie hapo. Kati ya Lema uwe na mimba ya Lissu au Lissu uwe na mimba ya Lema. Tuone sasa kama hilo jambo hilo linafaa, mpate mimba mzae watoto. Na wake zenu nao wabadilishane hivyo hivyo, na wenyewe wapate mimba. Mke wa Lissu awe na mimba ya mke wa Lema au mke wa Lema awe na mimba ya mke wa Lissu. Si mnasema ushoga ni sawa? Kwamba ushoga, mmeshindwa kusema kwamba ushoga haufai. Kama unafaa fanyeni hivyo. Nawahakikishia Mungu atawaacha mfuate hayo maovu yenu. Mnayafanya au mnayapromoti, lakini mnaona kama Mungu amekaa kimya. Lakini Mungu sio dhalimu, alikwisha kusema, aliwajua waovu mlikuwa mkiabudu korona. Nawasomea maandiko kutoka katika kitabu cha Warumi. Nawe Lema unajifanya kama mtakatifu sana. Unamtajataja sana Mungu, unatajataja Biblia ili hali Biblia yenyewe huijui. Na hujui hayo maandiko yanataka nini. Warumi 1 kuanzia mstari ule wa 18. Warumi 1 kuanzia mstari wa 18. Nasoma katika Biblia takatifu. Katika Biblia ni maandiko haya. Hata Qur'ani nakataa ushoga. Hata Qur'ani nakataa ushoga. Niwaambie na Waislamu, Qur'ani nakataa ushoga na Biblia nakataa ushoga. Sikiliza hii. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Nimesema hapa, naongea kutoka UBALOZINI. Ni balozi wa mbinguni, ni balozi wa Mungu duniani kwa ajili ya kuwakilisha hasira yake Mungu. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni. Anasema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Mungu alikudhihirishia Tundu Lissu ulipopigwa risasi hukufa. Alikudhihirishia uwezo wake. Ulipopigwa risasi haukufa. Lema ulipotekwa haukuuawa. Alikudhihirishia uwezo wake. Kwa kuwa mambo ya Mungu yalidhihirishwa, yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yenu, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uwezo wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Hamwezi kuwa na udhuru. Uwezo wa Mungu wa kumwokoa mtu asife kwa kupigwa risasi zaidi ya 10, kwa risasi zaidi ya 10 mtu asife, ni uwezo wa Mungu uliodhihirika, aliwadhihirishia, na hauna udhuru Tundu Lissu, hauna udhuru, hauna udhuru kwa uwezo wa Mungu alikudhihirishia kiasi hiko. Lema, hauna udhuru kuingia kwenye mikono ya watekaji na haukufa, hauna udhuru. Tetea sana ushoga. Sikiliza. Naomba mumtumie klipu.
Mumtumie yote unayosikia, kama una uwezo mtumie aione hii, aione. Msitaje Mungu kama ni wa shetani. Msitudanganye kama watoto wadogo. Msitudanganye kama watoto wadogo. Nasoma Biblia yenyewe hauijui. Eti Biblia imekataza. Jasoma kwenye mambo ya Walawi kwamba mtu ambaye atalala na mnyama au atalala na mwanaume mwenzie mithili ya kulala na mwanamke na auawe. Sikiliza hapa. Anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya mnyama na wanyama na vitambavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate udhaifu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Mlibadilisha namna ya Mungu kuokoa, namna Mungu ya kuponya, mkasema corona ndio ina corona, sayansi ndio inapaswa kuabudiwa. Mkachochea sana kipindi Magufuli kwa kipindi cha corona aweke lockdown ya kwamba sayansi ndio inafaa, lakini Mungu ni upuzi. Ninyi Tundu Lissu na jopo lako la wahuni wenzako na wajua wewe na hawa wazungu wanaokutuma uje ufanye upumbavu kwenye nchi. Hauna udhuru. Hauna udhuru. Hauna udhuru. Mlibadilisha, mkabadilisha utukufu wa Mungu na kufanya upuzi. Hauna udhuru. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate udhaifu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba aliyehimidiwa milele. Mkaisujudia korona na sayansi badala ya muumba aliyeumba ulimwengu tangu milele, Mungu wa miungu, Mungu ambaye ni mkuu kuliko vyote. Mkabadilisha, mkaisujudia korona, mkaisujudia kiumbe, mkasujudia uovu. Yanawahusu haya Lema na Tundu Lissu na wote mnaoshabikia ushoga, mnashindwa kutetea serikali, mnashindwa kuzungumza waziwazi tu, kuweka sheria ngumu, kusimamia sheria zilizowekwa za kukataa na kupinga ushoga. Mnaogopa kukosa misaada, mnaogopa kukosa misaada na madeni mlikuwa nakopa. Anzeni kuolewa ninyi, anzeni kuolewa ninyi. Kama wanaume muanze kuolewa ninyi na mzae watoto. Kama wanawake muolewe na wanawake wenzenu na mzae watoto. Anzeni ninyi. Ninyi na watoto wenu. Mnashindwa kutetea taifa kwa sababu ya upuzi, upuzi tu, upuzi fulani tu. Mnashindwa kutetea taifa. Mtaishi milele. Kote ni kufa. Kote ni kufa. Kote ni kufa. Kote ni kufa. Bora ukatetea taifa ukafa katika haki kuliko ukatetea uovu ukafa katika uovu. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao na aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mungu atawaacha myafanye yasiyowapasa, afu malipo yenu ambayo ni haki yenu ni upotevu milele. Niseme hivi, nimalize na kusema au nirudie kusema, mnaotetea ushoga, Tundu Lissu na Lema mliojitokeza wazi wazi na kushindwa kusema kwamba ushoga haufai. Tundu Lissu wewe ulijisemea wazi kabisa kwamba ushoga ni faragha. Lema umejingatangata sana kukataa ushoga, ni dhahiri kwamba unautetea. Muoane ninyi na kila mmoja apate mimba miezi kama hii mwakani, tuone mimba Tundu Lissu na mimba Lema, au Lema una mimba Tundu Lissu na uzae mtoto, hapo tuone sawa kweli ushoga ni sawa sawa. Tutaona ushoga ni sawa sawa, upate mimba Lema, upate mimba Lissu ya mwenzio.
Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, naye anasema itengenezeni njia ya Bwana, maana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayechinjwa au kuuawa kwa ajili ya kutetea haki na kuzuia na kupambana na uovu wa namna zote, maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.